Katika neno lako la uzima, na kila mmoja atakayesikia maneno haya akapokee uzima, akapokee uhai, akapokee kufunguliwa. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatuongoze na kila mmoja akapokee nguvu yako. Amen. Basi naomba tuendelee na lile somo ambalo tulilianza, alafu mwishoni kuna tangazo ambalo nitalitoa tu, tangazo zuri la kiibada. Somo letu lile linaitwa madarasa ya kiroho. Madarasa ya kiroho. Tulishafika klasi ya 6 na leo tunaingia klasi ile ya 7, darasa ile la 7. Naomba niongee vizuri kwamba kwa nini nafundisha haya masomo ya madarasa ya kiroho. Kwa nini nafundisha haya masomo? Ni ili sisi tuelewe kwamba mafanikio yoyote Mungu huwa anayaweka katika ngazi, katika tabaka. Narudia tena, nataka kila mmoja ambaye umeingia mahali hapa na wale ambao wapo kule mikoani tuweze kuelewa hili. Mafanikio ya aina yoyote yapo kwa matabaka, yapo kwa level. Kuna mafanikio ambayo yako hapa chini hapa, mengine ukija hapa juu unakuta mengine, unavyozidi kupanda unakuta huko. Aina zote za mafanikio zipo kwenye level. Kwa hiyo ambacho wewe unatakiwa ukifanye, utafute level ambayo ina mafanikio wewe unayo yahitaji. Ndio maana huwa nafundisha hapa. Hata Yesu anasema hivi kwamba humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha kwenye meza za wafalme. Yaani Yesu anajua kabisa kwamba kuna watu wanaishi katika mavumbi. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kufanikiwa. Jambo la kwanza lazima ainuliwe, atolewe kwenye mavumbi, aende akakae mezani, kwenye meza ambazo kuna wafalme, kuna wakuu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho sasa kila mtu yupo kwenye level yake. Jamani, hebu niongee katika lugha ya kawaida sana. Hata kiwango cha fedha ambacho labda unakihitaji, nyuma yake kuna spirit, kuna roho. Hakuna mali yoyote, hakuna asset yoyote, yani hakuna lolote lile ambalo unalihitaji ambalo lina thamani, nyuma yake hamna spirit. Hakuna. Vyote nyuma yake kuna roho. Vyote kuna roho. Na ndio maana lazima uangalie wewe kwamba kile ambacho unakihitaji nyuma yake kinaye roho ipi. Vyote, yani vyote. Na ndio maana okay, mfano mzuri, nyie mnajua kuna baadhi ya watu ambao hawamjui Mungu, alafu wana hela nyingi, utaona wana nini? Wana roho mbaya. Sasa huyu fulani ana roho mbaya kweli yule mtu. Yaani kiwango chake cha kuwa na roho mbaya katika shetani ndio kiwango yake ya kupata nini? Kupata mali. Kwa hiyo ili apate mali nyingi zaidi inabidi afanye roho mbaya sana. Angalieni, angalieni. Jamani, pia mkafanye research wenyewe tu, mwende mkafanye utafiti. Nenda tafuta bilionea yote yule ambaye hana Mungu, alafu angalia roho yake ikoje. Angalia jinsi anavyoishi na watu ikoje. Ndio utajua kwamba kila asset mbele ambayo iko mbele, nyuma kuna roho. Huyu mtu kimtafiti, ukija hata ni mali yake anakupa hivi, jinsi anavyokupa ni kwa roho mbaya sana. Ili nini? Kutunza ile asset isipotee. Hata ukija pia hata watu wa Mungu, angalia ambao Mungu amewainua kifedha, jinsi wanavyopanda ndivyo jinsi wanavyoachia. Yaani tuko vitu viwili tofauti. Watu wa Mungu wakiinuka kiuchumi, kifedha, utaona wanaziachia zile mali, wanakwenda kushika watu. Asiyemjua Mungu yeye anaachia watu, wanaenda kushika mali. Kwa hiyo mambo haya jamani yapo. Naofundisha hapa sio naongea tu alafu uburudike ufurahi alafu uone, hapana. Na kufundisha hivi kwamba huko mtaani, huku mijini, wenzenu kuna kitu wanafanya, na nyie pia lazima mjue kufanya. Haleluya. Nenda hata hapo nani hapo hapa soko kuu hapo. Angalia wale Wahindi pale. Ikifika saa 7 mchana wanafunga nini zile maduka yao yote. Wanaenda wapi? Msikitini huko kupiga sala. Kwa nini? Hata kama wateja mko wengi kiasi gani, mtakapo msubiri kwanza aende kwanza kule afanye ibada zake, alafu ndio arudi. Anajua hivi hata nyie mnayekuja kwenye biashara yake ni roho yake ndio imewaleta. Kwa hiyo hana haja na nyinyi, ana haja na roho. Kwa anafunga pale, anaenda wapi?
Kwenye ibada zake wanafanya, akimaliza ndo anakuja. Kuna wengine mpaka waende kwa msisi huko Tanga huko, mwingine mpaka aende si wapi huko, akirudi anafanya biashara, anaenda. Sasa nyinyi Wakristo na nyinyi mko wapi? Ndio maana nafundisha nini hivi vitu, kwamba nafundisha hapa, nenda kafanye serious. Hakuna mafanikio ambayo nyuma yake hamna power, hakuna. Bill Gates huyu, kwani leo hii yuko wapi? Yuko Illuminati. Kile chama cha watawala wa dunia wa kuzimu, yuko huko. Haya hivi kirahisi hivyo, haivi kirahisi hivyo. Wakina Michael Jackson walikuwa huko, Freemason huko. Sasa mtu ameshapata, sasa anataka aachie ile nguvu. Wamemuua, wamemuondoa. Kwa sababu gani? Hakuna gani? Hakuna fanikio. Hata hiyo shilingi 10,000, hii shilingi 10,000 unaoipata hiyo, nyuma yake ina spirit, ina roho nyuma yake. Sasa nafundisha haya masomo ili ujue hivi, na wewe kiroho ujue jinsi ya kujipandisha, ukae wapi. Haiwezekani una mali leo, kesho hauna. Umepiga hatua mbili mbele, umerudi 10 nyuma. Umepiga hatua 5 mbele, kesho kutwa nikikuona na kuonea huruma tena. Huyu mwanangu vipi? Nimemsaidia, amepiga hatua vizuri, amerudi tena nyuma. Maana ni huyu mtu kiroho hajui kukaa kwenye hizi level, hizi ngazi. Nendeni hata kwenye siasa muangalie. Angalia hata marais wanaowekwa huku. Utaona kuna kundi la watu wa biashara wana organize, wanamweka mtu wao pale ili atetee nini biashara zao. Nenda hapo nani Marekani hapo utaona Hillary Clinton alishinda urais, wakampa Trump. Kwa nini? Umeona? Hakuna ambacho nyuma yake hamna power. Sasa utaona Mkristo wa kawaida hahangaiki na power, anafukuza mali. Wakati kumbe hizo mali zinakaa kwenye power, kwenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikikufundisha hapa, baada ya hapa wewe nenda tafuta position, nafasi yenye power. Haleluya. Tafuta nini? Position ambayo ina nini? Ina power. Ndio hizi nafundisha hapo. Kwa mfano wiki iliyopita nimesema hivi, watu ukifika klasi ya 6 kwenye ulimwengu wa roho, usishughulike na vitu. Shughulika na nini? Na mifumo. Tafuta mifumo ndio ukae huko. Hata kama mtu anakuja anakupa kiasi gani cha fedha, angalia kwanza mifumo imekaaje. Ukiona mfumo umekaa vibaya, hata hiyo mali achana nayo. Haleluya. Hebu niwapeni mstari mmoja. Niwapeni mstari mmoja kwenye kitabu kile cha Warumi 15 mstari wa 26. Paulo anawaambia watu hivi, enyi watu wa Makedonia na watu wa Akaya, fanyeni changizo kwa ajili ya masikini walioko Yerusalemu walio watakatifu. Hebu nisomee, tuharakishe. Warumi 15 mstari wa 26.
Maana imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu huko Yerusalemu walio maskini.
Ndio. Walio masikini. Soma na Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. Uone hapa Paulo anawaambiaje watu. Soma.
Anasema kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu,
Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu,
kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo.
kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo hivyo. Haleluya. Paulo anawaambia watu hivi kwamba nyinyi watu wa Makedonia na watu wa makanisa mengineyo na watu wengine wote, fanyeni changizo iende kule Yerusalemu kwa masikini, lakini masikini wa aina gani? Walio watakatifu. Naelewa? Umeona nguvu hapo? Paulo anajua kabisa mimi nina nguvu ya Mungu. Anajua kabisa nina nguvu ya kuinua dunia, lakini katika hii dunia yuko shetani. Unaweza ukainua ukamuinua pepo katika eneo, alafu akapiga watu kwenye eneo, anawaambia hivi, enyi watu wa Makedonia, imewapasa kufanya changizo. Yaani iko hivi, ni mtu okay.
Acha niweke mfano, naingia katika lugha ya kawaida kabisa ili unielewe. Iko hivi. Sio kila msaada ni wa kupokea. Sio kila mtu akusaidie. Narudia tena, ndio maana ya nani? Ya huu mstari. Narudia tena. Sio kila msaada unaokuja mbele yako ulimwenguni ni wa kupokea, na sio kila mtu ni wa kusaidia. Anasema Paulo hivi, sifa ya kwanza ya mtu kupokea msaada, lazima huyo mtu awe na nini? Na utakatifu. Lazima awe na nini? Na utakatifu. Kama hana utakatifu, akikupa ule msaada wake, kuna roho nyuma yake itakuingia. Kuna roho nyuma yake itakuingia. Kwa sifa ya kwanza, changizo lifanywe kwa ajili ya nini? Masikini walio watakatifu. Kwa hiyo masikini yeye anatakiwa akae kwenye engo ya utakatifu, ili misaada ya Mungu ikija aweze kupokea. Sasa kila mtu hapa kuna eneo ana umasikini wake. Kila mtu. Kuna mwingine hana umasikini wa hela, ana umasikini wa familia, kwa maana ya amani, upendo. Mwingine hana umasikini wa familia, ni wa elimu. Kila mtu ana sehemu yake ambayo ana shida yake. Lakini misaada inapokuja nyuma yake kuna roho. Anaongea Paulo, muangalie nini? Utakatifu. Otherwise mtapotea. Waliwakaribisha wamisionari waje huku Afrika kutuletea nini? Dini. Leo hii imekuwaje? Afrika ikaingia katika nini? Ukoloni. Watu wakapigwa mijeledi, watu wakateswa. Kwa sababu gani? Wamekuja hawa wamisionari kwamba wamekuja kuwasaidia Waafrika ni masikini. Lakini hawa Waafrika wenyewe hawakuwa na akili kwamba hawa watu hapa sio dini peke yake, hawa wana mengineyo. Tukaingia kwenye ukoloni. Kuja kutoka hapo, mmeona watu walimwaga damu, watu walikufa. Mimi sijui wewe ukiwa na shida nani ambaye unamfuata unamwambia, sijui. Mimi sijui wewe ukiwa na uhitaji ni nani anayekusaidia, na huyu anayekusaidia nyuma yake ana roho gani? Mimi sijui. Lakini lazima ukajipime. Haijalishi una umasikini kiasi gani, zingatia nini? Utakatifu. Umasikini wako usije ukakufanya ukaingia wapi? Shimoni. Bwana asifiwe. Sasa naomba nianze kufundisha madarasa ya kiroho. Tuanze na darasa la saba, klasi ya saba. Tuanze na klasi ile ya saba. Kitabu kile cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza. Kwa hiyo kwa lugha rahisi kwenye huu mstari, Mungu kwa siku 6 alimaliza kufanya kazi yake yote, alafu akaacha kufanya kazi ile siku ya saba, alafu akastarehe, alafu ile siku akafanyaje? Akaitakasa. Umeona kwamba kuna watu huku duniani hawana maisha ya kustarehe. Kuna watu huku duniani maisha yao yamekuwa ni magumu. Ni kwa sababu gani ni magumu? Kuna kazi hawajamaliza. Mungu baada ya kumaliza kazi ndio akaenda kustarehe, ndio akaacha kufanya kazi, alafu akastarehe, alafu ile siku akaitakasa, ikawa ni siku yake maalum. Kila mtu ana siku yake ya kustarehe. Kuna mwingine ana siku yake ya kustarehe katika familia, si ndio? Mwingine katika ndoa, mwingine kwenye uchumi, everywhere. Lakini ile starehe inakujaje? Kwa mtu kuacha kufanya kazi. Kwa nini anaacha? Kwa sababu amefanyaje? Amemaliza. Nikurahisishia hapa lugha ya kimwili tu. Maana yake hivi, Mungu anaachilia uhuru kwenye maisha yako baada ya vitu fulani fulani kuweza kukuachia. Yaani uhuru wa kuishi maisha mazuri, uhuru wa kuweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kupiga hatua, kuna vitu lazima vikuachie. Tunaongea ukweli. Kuna baadhi ya mataifa, kuna baadhi ya watu wana hali ngumu kwa sababu kuna vitu wameving'ang'ania. Huyu mtu hayuko uhuru. Ndio maana ukija kwenye tabaka la saba, watu ambao tunaishi kwenye tabaka la saba hatushughulikii mali, hatushughulikii sijui upendo, hatushughulikii chochote. Tunashughulikia nini? Uhuru. Unakuwa na roho ya uhuru. Sasa hauwezi kupata uhuru wa kufanya jambo la aina yoyote wakati umefungika, wakati Ibilisi amekufunga.
Wakati mazingira yamekufunga, huwezi kupiga hatua. Chunguza watu wote ambao katika hii dunia wanapita katika hali ngumu, kuna vitu vimewafunga. Nitakwambia leo ni vitu gani hivyo. Kuna mambo watu yamewafunga. Mwingine sio vitu, ni mazingira tu yamemfunga mtu. Wenzake wanafanikiwa, yeye yuko pale pale. Huyu mtu mazingira yamemfunga, hayampi uhuru. Mfano sasa hivi hapa na mpango wa kwenda Dodoma, ambacho kitanipa uhuru wa kwenda Dodoma, natakiwa niwe na nini? Niwe na hela, kwa maana ya nauli, si ndio? Nipate nauli labda shilingi 30,000. Maana shilingi 30,000 ndio ambayo inanipa uhuru wa kupanda basi nikaenda mpaka Dodoma. Maana nikiwa sina ile shilingi 30,000 ya usafiri wa kule, maana siwezi kwenda, tayari ni kifungo. Wakati mwingine pia kukosa hela pia ni kifungo. Wakati mwingine kukosa pia hata marafiki pia ni kifungo. Kwa sababu kuna baadhi ya watu Mungu huwainua kuja kukufungulia maisha, kuja kukufungulia mwanga katika maendeleo. Bwana asifiwe sana. Tuitike kwa nguvu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima kuwe na uhuru katika maisha yako. Huo uhuru unautoa wapi? Lazima ufunguliwe kwenye vifungo ambavyo vimekufunga. Hata pia kuna baadhi pia ya watumishi wa Mungu na wenyewe hivyo hivyo, kweli kabisa ukiangalia kazi ya Mungu wanafanya vizuri, lakini kuna vifungo ambavyo vimemfunga mtu. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nataka niongelee kuhusu habari ya ukombozi. Sababu mtu yote ambaye amefungwa lazima akombolewe. Yaani ukisikia uhuru maana yake ni ukombozi. Yesu alipokuja hapa duniani alianza kufanya kazi yake katika klasi ya 7. Ukisoma Isaya 61 anasema mstari wa kwanza, anasema roho ya Bwana i juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, kuwafungua waliofungwa, vipofu wapate kuona, na kutangaza mwaka ule wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo Yesu alijua kabisa kuna watu wafanyaje? Wamefungwa, wanahitaji kufunguliwa. Kifungo cha kwanza cha mwanadamu kinachomfanya asipige hatua ni kifungo cha taarifa. Taarifa. Narudia tena. Vifungo viko viwili vikubwa. Na kuna vingine nafikiri kama vitatu hivi, lakini leo nitaongelea viwili. Kifungo cha kwanza kabisa cha mwanadamu, taarifa. Yaani ukiona hauna taarifa, maana kuna maeneo huwezi kupiga hatua. Jamani, kuna mtu mmoja mimi juzi hapa ina shemeji yangu ambaye amefariki, mke wangu akawa ameenda kule kumuona na nini. Sasa kule nikaona mtu alikuwa anawekewa mtungi wa gesi oxygen, sawa, anawekewa anavuta hivyo anaendelea kuishi, sawa sawa. Ni mtu mmoja amepata taarifa, mimi katika umasikini wangu sijui cha kufanya. Mungu akampa taarifa, akamwambiaje? Chukua hii oxygen hii, itie kwenye mtungi, pelekea hawa watu wakupe hela. Unaona? Simple tu. Kapata taarifa, anawezaje kukusanya hewa ya oxygen? Hii hewa ambayo wewe hapo ulipo unavuta hii hewa hii, unavuta hivi. Mwenzako amepata taarifa, hiyo hewa aikusanye kwa namna gani, aitie ndani ya mtungi, apeleke wapi? Mount Meru au Seliani au Muhimbili, mtu avute hela alipie shilingi 50,000 kwa siku. Si ndio? 50,000 kwa, si ndio? Yaani mtungi mmoja, hii hewa ambayo ni ya bure ya Mungu, mtu kaichukua, kaihifadhi, anakuja na kuuzia. Jamani, na ndio maana ukiona maisha hayaendi, kuna vitu wewe hujui. Narudia tena. Ukiona kuna changamoto unapita alafu huoni mlango, ujue hivi, wewe kuna vitu hujui. Kuna vitu hujui. Ukiona mwenzako amepiga hatua, kuna vitu anajua. Anajua. Ukiona mwenzako anajua kutengeneza B moja, anajua kwamba hii B huwaka ina ufanye nini ili ije. Wewe ambaye hauwezi, ujue, yaani usidanganye, hujui. Haleluya. Yaani usije ukajidanganya. Kifungo cha kwanza cha mwanadamu ni taarifa.
Hata kipindi kile cha uchaguzi wa mwaka 2020 mliona kwamba hawa watu wakipata taarifa wana uwezo wa kuleta nini? Vurugu katika nchi, cha kufanya zima mitandao yote, Facebook, TikTok, YouTube, zima yote. Hawa watu wasio na taarifa, wasijue nini kinaendelea Dar es Salaam, wasijue nini kinafanyika kule Iringa, wasijue. Maana wakijua wataungana, alafu nini? Vurugu itaingia. Cha kufanya, funga taarifa. Nyinyi mnakumbuka kipindi cha bunge la upinzani, kipindi kile lilikuwaga wazi hivi, live hivi, kila mtu anaona. Kwa watu wanajua fanyaje, wanajua nani anafaa nani hafai. Walipoingia kitu cha kwanza, Nape akafunga kwamba sasa tuangalie maudhui gani yaende, mangapi yasiende. Haleluya. Hamwezi jua. Inaweza hata mimi kesho kutwa nikafungiwa hapa. Kuanzia leo mimi sinawajua. Haleluya. Kwamba hawa watu wakiwa na taarifa hapa watahamia wote Chadema hawa. Watahamia wote upinzani. Cha kufanya, funga taarifa wasijue. Lakini angalia ifanyaje, iliwasaidia. Kifungo cha kwanza, taarifa. Ndio maana Yesu akaja akasema hivi, roho ya Bwana ii juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiria watu habari njema. Na ukisikia gospel ni habari ya ukombozi. Sikiliza. Sikiliza vizuri na unielewe. Changamoto unayopitia ni kwa sababu hauna taarifa. Tafuta taarifa. Hebu nitoe mfano mwingine mdogo sana ambao hata mimi pia nimeufanya. Kuna kipindi mimi nilikuwa nikiumwa nakimbilia hospitali, kwenda sijui kupima huko, kunywa na madawa. Sikuwa na taarifa kwamba hapa nyumbani kuna kajani ambako kanatibu magonjwa zaidi ya ngapi? 300, si ndio? Kajani kamoja tu. Unaenda kule hospitali, unatoa sijui 50,000, 100,000, 200,000 kwa ugonjwa ambao una uwezo ukatibu bure, si ndio? Bure tu. Maanake miaka yote ile taarifa ya ile jani nilikuwa sina, lakini hilo jani lipo tu, lipo tu kila mahali lipo. Haleluya. Yaani kuna vitu wewe okay, kuna mwingine naye leo hii nafikiri leo mnaona kuna magari gari za nini za taka Ni mtu amepata nini? Taarifa. Taarifa sikiza. Hizi takataka hizi na uwezo wa kufanya hapa nikatengeneza hela. Takataka hizi. Kapata nini? Taarifa. Akaunda mfumo wake mzuri. Leo hii ikoje? Hawa jamaa wataka hawa wanatenda karibia mkoa mzima huu. Takataka zile ambazo pilipili hoho, vitunguu, si ndio? Unatupa mwenzako zile anaingiza hela. Wewe umekaa mtaani umetulia tu. Hutafuti taarifa. Umepata shilingi 20,000 ya kula umeridhika. Umepata shilingi 10,000 ya kula umeridhika. Umeona hapo ndio umemaliza, yani umemaliza. Mwingine anapata 100,000 ndio kamaliza. Wenzako wanafikiria nini? Zaidi. Lazima uwe huru. Tafuta nini? Uhuru wa maisha yako. Hakuna mtu hapa atakupigania uwe huru. Hayupo. Uanze mwenyewe. Sasa unaanzia wapi? Tafuta taarifa. Taarifa zingine huwezi kuzipata huko nje. Hupati. Jamani, hebu niongee kuhusu dini ya wenzetu hao Waislamu. Wakati dini yao inaanza mwanzoni kabisa kule waliweka sala tano. Mwanzoni lengo haikuwa zile sala. Kwa sababu Uislamu ulikuwa unapingwa sana, wakaandaa vikao vya kuzungumza kwamba wanawezaje kuikomboa dini yao iende katika taifa, katika mataifa. Kwa hiyo wakajiwekea utaratibu wa kusali. Kusali ni mara moja, lakini wao wakapiga sala tano kwamba kila baada ya masaa matano au manne wakutane wazungumze, wapeane nini? Taarifa, nini kinaendelea. Ndio ibada zao zikaanzia pale miaka ya nyuma. Leo hii wako wapi? Katika dini zenye nguvu sasa hivi, Muslim ni dini ya pili. Ya kwanza ni Christian, ya pili ndio Muslim. Walianzia wapi? Kuanza kufanya nini? Taarifa. Wanakutana mara kwa mara hivi, hawaachani. Kila baada ya masaa 5 wanasali, baada hapo wanazungumza, "Hai jamani, mtuambie kuna nini huko mtaani?"
Leo bwana kuna kitu fulani kimeingia. Okay, basi tufanye hivi. Ilikuwa hivyo. Leo hii wako wapi? Wako mbali sana. Nini kimekomboa? Taarifa tu, taarifa tu. Ndio maana nenda kwenye ibada yoyote ya kimungu, lazima utasikia kuna kipindi cha neno hiki ambacho ndio hapa nahubiri hapa. Kipindi cha neno hiki. Taarifa zote za aina mbili. Kuna taarifa ambazo ni habari, unahabarishwa, alafu kuna taarifa ambazo ni teaching, mafundisho kama haya ninayotoa hapa. Naomba kule mute, tu mute, tu mute. Tunaomba tu mute. Alioingia muda huu naomba tu mute. Yes. Taarifa. Nenda angalia dini ya Kiyahudi. Wao ndio waanzilishi wa mabenki hapa. Angalia kitu ambacho wao wenyewe wamekifanya. Taarifa. Jamani, ni hivi, sikiliza. Dunia nzima inatuchukia sisi. Na sisi ni masikini sana. Cha kufanya tuanze kuinuana. Tunaanzia wapi? Haya, wewe una nini? Mimi na duka la nini? Duka la kuuza vitunguu, pilipili hoho, karoti. Sawa. Wewe? Mimi na hardware. Aha, okay. Wewe una nini? Mimi nina duka la kuuza pembejeo za kilimo. Aha. Wewe? Mimi na usafiri. Aha, ni hivi. Wayahudi wote ukitaka nyanya kaanzia hapo. Kaanzia hapo. Kosa hapa ndio uende sehemu nyingine. Unahitaji kujenga nyumba. Simenti kaanzia hapa. Kosa hapa ndio uende mahali pengine. Umeona? Taarifa zikaanzia hivyo. Wakaanzia pale katika ule mfumo. Ndani ya mwaka mmoja Wayahudi hao wana benki. Mwaka huu mmoja. Taarifa tu. Taarifa zimeweka nini? Huru kwa mataifa. Leo hii mifumo yote ya kibenki wao ndio waanzilishi. Wameanzia wapi? Taarifa. Hakuna ibada ambayo haina nini? Kipindi cha neno. Yaani kipindi cha taarifa. Ndio maana asili ya ibada yoyote unayojua wewe duniani yoyote inahusu nini? Taarifa. Kwa sababu gani? Mahali ambapo mwanadamu unaweza ukamfunga kwenye taarifa. Kwa unafungiwa taarifa za uhuru, unapewa taarifa mbaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa nguvu, tutoke kwa nguvu. Haleluya. Ndio. Kinachotusumbua, kilichokufunga wewe, kuna vitu hujui. Kuna vitu hujui. Ukiona unafanya maamuzi vibaya, we kila changamoto ikija wewe angukaga tu. Unaanguka tu. Wewe kuna habari ambayo hujui kwamba changamoto hii ikija unatakiwa ufanye nini, hujui. Hujui. Kuna wakati labda serikali inaweza ikainuka juu yako. Kuna taarifa ya kuweza kukabiliana na watu wenye power, lazima uwe nayo. Kuna taarifa ya kupata nini? Fedha, kupata mali. Ipo taarifa. Niliwaambia wiki iliyopita kwamba fedha inakaa kwenye mfumo. Kwa hiyo ninakupa taarifa kwamba ni hivi, jenga mfumo. Kama huna mfumo huwezi miliki chochote. Huwezi. Jamani, tuongee tu ukweli. Hebu angalia, chunguza tu mwenyewe tu. Enda nyumbani, chukua sample ya watu kama 10 ambao ni masikini, afu angalia hawana nini. Afu chukua watu ambao wao Mungu amewainua kifedha, si ndio? Angalia wana nini. Utagundua shida sio hela. Shida ni nini? Mfumo. Mfumo. Taarifa hizi huwezi kupewa. Leo hii hata serikali ikitaka kumshughulikia mtu, cha kwanza itaunda nini? Sheria. Itaenda kule bungeni, itapitishwa. Ikija huko ni mfumo. Mtu huyu mmoja afanyaje? Ashughulikiwe. Akishashughulikiwa hivyo hivyo bungeni tena sheria nyingine. Yaani mfumo, watu wanajua kucheza na nini? Mfumo. Wakitaka waje wachukue hela kwako hivi, wanachukua kabisa hivi, kabisa ukiona. Watakaa vizuri hivi, wataandaa sheria, watakuja, itapitishwa, wanakuja hapa, chukua hela zote za Kevi, chukua zote. Ndio maana serikali ikitaka kufanyia unyama ina muda wowote na uwezo huo. Juzi nimeweka clip kule kwenye mtandao kwamba katika mchakato huu wa katiba, jamani, muamke, muamke. Muamke. Sababu katiba ni mfumo mpya ule. Muamke. Kwenye kutoa maoni, mkatoe maoni, mkazungumze.
Watapitisha watu kwa sababu wana ajenda zao. Mwisho wa siku mnakaa chini ya nini? Ya utumwa miaka yote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa kifungo cha kwanza ni kifungo ambacho kinahusu taarifa. Ukiweza kujikomboa hapo basi utafanikiwa. Kifungo cha pili, ninaomba unisomee kitabu kile cha Waebrania 2 mstari wa 15, alafu mwingine fungua Korinto wa kwanza, Wakorinto wa pili 5 mstari wa 10 hadi 11. Tumalizie na Warumi 8:15. Tumalizie hapo, nikuonyeshe kifungo kingine hapo.
Mstari wa 15.
Yes.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu,
iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana.
bali mpokea roho ya kufanywa wana. Ishia hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Nimesema mwanadamu ana vifungo viwili. Kifungo cha kwanza ni kifungo cha taarifa. Yaani utu wako wa ndani unafungwa na taarifa, lakini mwili wako unafungwa na hofu. Hofu. Kuna mtu leo hii atakuwa na akili nyingi, amesoma, sijui ana PhD, sijui ana madegree, si ndio? Twende kwenye utendaji, hawezi. Nini kimemfunga? Hofu imemkamata, hawezi. Angalia hata nchi yetu hii tuna wasomi wengi, na ili uwe profesa, wale ambao mnakaa darasani mnajua, huwezi kuwa PhD kama hujafanya research, utafiti ambao unaleta nini majibu katika jamii. Lazima tena unafanya zile kama saba hivi, unafanya nini zile research kama saba ndio upitishiwe. Maana kuna watu ambao ni wasomi, wanajua kabisa hii nchi watu wafanye nini, lakini kilichowafunga nini? Hofu. Unaweza ukawa unajua kabisa yani kufanya biashara, lakini hofu ikakufunga. Kifungo cha mwili ni hofu. Ndio nasema hivi kwamba hatukupewa roho ya hofu, bali roho ya nini? Warumi 8 hapo. Bali roho ya nini? Hatukupokea.
Kwa kuwa wote 15.
Warumi
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa
hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu.
iletayo hofu.
Kwa hiyo kumbe mwanadamu ili aingizwe katika utumwa anakuwa nini? Anakuwa hofu. Jamani, hebu tuongee tu kwa ukawaida. Unafikiri ni nini ambacho kinakuzuia usipige hatua? Tumekufundisha vizuri, fanya hivi, fanya vile, lakini kufanya huwezi. Nini ambacho kimekushika? Hofu. Hofu, hofu, fear. Tena kwenye lugha ya Kiingereza wanaita tera au tero, tisho, tisho, tera, tisho. Watu yani, kinachowafunga watu. Nakumbuka wakati wa Magufuli, nakumbuka kabisa watu walipigwa tisho, tisho lenyewe hata kuongea tu hivi mwenyewe unajishtukia, hapa nikaongea dakika mbili nikapelekwa. Nakumbuka, mnakumbuka watu walifungiwa vitu vingi, watu maduka walifunga. Nakumbuka. Si kwamba watu hawajui, wanajua. Tatizo hofu imefanyaje? Imetanda juu ya nchi. Narudia tena, ukijihusisha na mambo ya uungu hukwepi hofu. Hofu lazima iwepo, lakini hofu ya nani? Lazima uwe na nini? Na hofu ya Mungu. Hata pia katika mahusiano haya. Bwana asifiwe. Hebu niongee tu katika ukweli na uhalisia. Watu wote ambao wapo kwenye mahusiano au katika ndoa kwa miaka labda zaidi ya mitano, mitano tufanye mitano na kuendelea, kuna changamoto nyingi huwa zinaibuka katika familia, si ndio? Kuna wakati mwenza wako au mwenza anaweza akaleta mambo ambayo sio. Nini kitakuzuia usitoke? Nini kinazuia? Hofu. Mtu akiwa na hofu kuna vitu hafanyi. Mtu akiwa hana hofu kuna vitu anafanya. Kuna mtu kabisa labda mwenza wake amemletea habari zingine, lakini hawezi kutoka. Kwa nini? Anajua hivi nikitoka hapa labda na mtoto anaweza fanyaje? Akateseka. Ile hofu imefanyaje? Imemzuia. Nikitoka hapa mtoto atafanyaje? Ataharibika.
Mwingine sio mtoto, labda amefanya uwekezaji mkubwa sana. Huu uwekezaji ambao nimeufanya miaka 5, miaka 10, leo hii nikisema na haribu hii ndoa, maana yake ile kazi yote niliyofanya ni sifuri. Inabidi afanyaje? Avumilie. Asilimia kubwa wa wanaovumiliaga wana hofu, aidha ni ya Mungu au shetani. Naelewa vizuri? Bwana asifiwe. Naelewa vizuri? Yaani ukija katika renki za utawala, watawala wote wa dunia wanajua kutawala ulimwengu lazima upeleke tisho, lazima hofu, lazima. Narudia tena, ukienda kwenye tawala kuu za ulimwengu za kiungu, hofu haikwepeki. Mtu ambaye hana hofu ni yule ambaye hana nini? Hana cha kupoteza. Huyu akifa sawa, akilala njaa sawa, akitukanwa yeye sawa, akidharaulika yeye ni sawa. Huyo mtu ni mbaya sana. Ndio maana huwa naambia watu, ukitaka kufanya uwekezaji au ukitaka hata ni mahusiano, tafuta mtu mwenye cha kupoteza. Usifanye mahusiano na mtu ambaye hana cha kupoteza, atakukosti. Atakukosti. Hata kwenye kuoa na kuolewa, tafuta mwanamke ambaye ana cha kupoteza au mwanaume ambaye ana cha kupoteza. Akiwa hana cha kupoteza, ukimwoa huyo mtu, siku mkizinguana, anaharibu ndoa hapo hapo full mazima, sababu hana cha kupoteza. Kwa nini? Hana hofu. Haleluya. Sehemu ya kwanza ya kushughulikia katika mwili wako, shughulikia hofu ulizokuwa nazo. Shughulikia hofu ulizokuwa nazo, hofu. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu, nyinyi mnamjua, anaitwa Mwakasege. Ni mwalimu mwenye akili, mtumishi wa Mungu ambaye ana busara nyingi sana yule mzee. Ana hekima nyingi sana za kiutawala. Hivyo ananiambia kabisa anashindwa kuelimisha watu hao. Watu wakajikwamua na umasikini. Anashindwa kuwasaidia watu. Na yeye pia ni mtumishi wa Mungu, lakini hofu mvaje? Hofu imekamata moyo wake. Hawezi. Mafundisho yake atazunguka tu, anajua atazungukia huku, atatokea huku, ataendelea huku. Hofu imekamata. Kipindi kile cha Magufuli mliona kabisa. Nisikilize, ukishaomba kinachofuata ni kwenda kutenda. Na Ibilisi anajua hivi, huyu mtu akishaomba Mungu ameshampa ufunuo afanye nini kwenye matendo, mpige tisho, tishie tu. Na hakuna tisho ambalo mtu mnamzuia, kwa sababu tisho linakuja kwa aina mbili, ni tisho la mauti na kifo. Hakuna mtu hapa ambaye hana hofu, wote hapa tunazo. Hakuna mtu hapa ambaye haogopi kufa, ila kufa kwenye nini? Kuna mwingine haogopi kufa kimwili, lakini ana mambo yake anaogopa yasife. Unanielewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Mwingine haogopi labda mambo yake kufa, labda anaogopa labda kitu fulani. Kila mtu ana sehemu yake. Sasa wewe nenda kajiangalie, nini ambacho unaogopa? Unaogopa nini? Yaani wewe unaogopaga nini? Mimi kuna kipindi Mungu aliniambia kabisa wakati naanza utumishi, nikaambiwa nipite kwenye shule za sekondari nihubiri. Fikiria ni mtu ambaye nilikuwa nimejenga fulani hivi kwamba mtu fulani hivi nilijenga hivyo. Nikaambiwa nenda kapite kwenye nini? Kapite kwenye mashule ukahubiria hawa wanafunzi wote. Ataanzaje? Taanzia wapi? Nikosea hawa wanafunzi, sio utanicheka. Umeona? Naanza kujitia hewa mwenyewe. Ambacho nilikifanya nikajiambia ni hivi, hii kazi ni ya Mungu, aliyeniita ni Mungu, nitakalokuwa na liwe, naenda. Nikaanza kuhubiri shule hizi za hapo huko, sijui Murieti huku, Arusha DC huku, wapi kwingine nimeenda, Arusha Day, nimeenda kuhubiria wanafunzi. Mungu ameniambia kwamba kweli ndani yako nimeweka utumishi, lakini utumishi wako utaanzia wapi? Kwa wanafunzi, kaanzie kule. Nimeenda kufanya, lakini hofu kana imenifunga. Ikaja ya pili, nikaambiwa sasa niende mtaani. Mtaani, naona hawa mtaani hawa ambao wanakaa vile, Hao ambao wanahubiri hapo kwa Morombo na sehemu nyingine kwenye masoko. Unaona wale? Na mimi vile hivyo hivyo. Na wewe unataka uende wapi? Uende na wewe, shika maiki, tafuta maspika, nenda na wewe ukafanye. Hofu zikaanza. Itakuwaje? Watu watanichukuliaje? Wataona yule ambaye anajitia amesoma. Leo hii yule. Umeona? Nikavunja hofu zote. Nikasema hapana. As long ni Mungu ameniambia naenda. Kama Mungu niko tayari, niambie niende. Ndio nikaambia nenda wapi? Kule nani kule kijijini kule wapi maji ya moto kule. Masaini huko. Kaenda kule kwenye uwanja, weka maspika hapa na kule, anza kupiga injili. Dakika 2 uwanja umejaa. Afanya maombi, watu wakafunguliwa, nikaondoka. Kumbe matendo makubwa ya Mungu asingeyafanya kama mimi ningejizuia. Nini ambacho kilikuwa kinanizuia? Hofu. Wakati nafungua kampuni yangu ile ya mambo haya ya mawasiliano, kuna kuingia kwenye maofisi ya watu kule, sijawahi kuingia. Lakini angalia, hofu imenikamata. Sasa utaanzaje kule? Watakuonaje? Unajua hawa sijui. Umeona tunanifunga. Sasa wewe nikamwambia wewe hofu, nyamaza kwa damu ya Yesu, naenda. Kama watanicheka hata wanicheke. Watanidharau hata wanidharau. Nikaingia kwenye ile ofisi tap, wakiniangalia kama mwizi fulani ameingia hivi. Yaani jinsi wanavyoniona yani. Kama chapuka fulani ameingia hivi, lakini sasa no way. Hapa nimefuata mambo yangu. Kaingia. Anza mara wananizungusha hivi hivi na kule, lakini angalia, nilishinda hofu, nikafungua vizuri kampuni yangu, nikairani vizuri mpaka juzi hapo. Nini ambacho nilifanikiwa kukiondoa? Hofu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani wewe ambacho kimekufunga ni viwili tu. Kama sio taarifa, hofu. Kama sio hofu, taarifa. Yaani mwanadamu anafungwa na viwili. Utu wako wa ndani unafungwa na taarifa. Yaani akili zako zinafungwa na taarifa, matendo yako yanafungwa na hofu. Haleluya. Leo hii kuna vijana wana akili mbaya sana. Mtu anataka aanze biashara kwa ukubwa ili tu watu wamuone na mimi ndio mwenyewe, ili tu aonekane. Wakati kumbe mafanikio ya kimungu yanaanzia wapi? Yanaanzia chini. Yanaanzia chini. Unaanza na kitu kidogo, alafu ndio kinapanda kinakuwa. Haleluya. Hata mwingine kwa sababu ya nini ile nini nyadhifa au wadhifa ambao mtu amejijengea, mimi ni mtu fulani, mimi ni mheshimiwa, mimi si ni baba, mimi si ni mama, nianzie hivi ili watu wanione. Jamani, watu wote waliofanikiwa, chunguza, ni wale ambao walianguka wakaamka, walianguka wakaamka, walianguka hivyo. Huyo mtu siku akija lugha mtaani, akija kutoboa ndio ameendaga huyo. Kwa sababu anajua njia zote. Anajua kila kitu. Sasa angalia leo hii wasomi wengi wa hii nchi wamekaa ndani. Angalia wenye hela sasa hivi. Mtu hata kuandika hajui. Si ndio? Ana hela nyingi sana. Kwa sababu huyu hana cha kupoteza, hana nyadhifa, hana wadhifa, hana degree, hana nini, hana chochote. Ani hivi nafanya. Anaingia na anafanya. Mwenzangu na mimi ambayo umejengea wadhifa, takaa ndani. Takaa ndani sana. Mimi ndio maana nikifika kwenye engo ya mafanikio siangalie sura ya mtu. Yaani sura yangu inakuwa imenyoka hivi. Yaani wewe utajua mwenyewe. Uniongee vibaya utajua mwenyewe. Uniseme utajua mwenyewe. Naingiaga hivi mzima mzima. Yaani mzima mzima. Kuna kipindi fulani miaka ya nyuma nani alifariki. Kile kipindi kile ni kibaya sana kilikuwa. Nafikiri tunakumbuka wale ambao mwaka 2012 nafikiri Kanumba alifariki. Nafikiri kwa mwaka 2012 12. Kanumba alifariki akiwa hana mtoto. Alikuwa hana mtoto. Vijana wakati ule hofu zikatuingia. Kwamba sasa hapa Huyu brother ameenda, hana hata urithi. Kwa lugha yetu ya kule kwetu Kizigua tunasema kaita mgima mgima, yani kaenda mzima mzima huyu. Hivi kweli na mimi kweli niende mgima mgima kweli? Alafu nikiangalia maisha kama siyaelewi hivi. Alafu nikiangalia kama usawa hausomi. Alafu nikiangalia kuna watu ambao nawategemea wote wamenitupa hivi. Alafu nimejiwekea mimi, yeye akasema ngoja. Hapana. Facebook iko wapi? Haleluya. Miaka ya huko nyuma. Nini kimetokea? Niko sasa hivi na mtoto ana umri gani? Ana miaka 10 sasa hivi. Nilimpata wakati kipindi hicho kabla sijaoaga kipindi hicho. Hofu ya mtu kufa mgima mgima imepelekea vijana wote tukazaa pale. Pale CDE pale vijana wale wa kipindi kile tulizaa wote. Wote. Yaani mtu uangalii nani huyu. Yoyote Facebook imeenda. Umeona? Hofu mbaya, hofu mbaya inaweza kuharibu, lakini hofu hiyo hiyo pia. Hata nikifa sasa hivi siendi mgima mgima. Hata nikifa leo sasa hivi hapa mama ananiangalia. Haleluya. Tunaambizana haya ili tufunguane, kwamba wakati mwingine hofu tu, hofu tu zinakuzingua, yaani hofu tu. Hofu tu. Hofu tu. Lakini uwe na hofu ya Mungu, usiwe na hofu ya shetani ya kuharibu. Mimi ile hofu ile ilikuwa ni mbaya, haikuwa ni nzuri. Lakini hata kama ilikuwa nzuri, lakini hata nikifa leo iko DNA. Iko. Haleluya. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna baadhi ya mifumo ambayo Ibilisi ametuwekea ili watu wasipige hatua. Wachina walijiwekea mfumo wao wenyewe. Ni hivi, kila mwanaume azae watoto wasiopungua 15 20, tuwe wengi, sababu hii dunia tusipokuwa wengi hatuwezi kuitawala. Wakajiwekea mpango wa miaka karibia 100 na kuendelea huko mbele, wazaane sana. Leo hii wako wapi? Ukiangalia sasa hivi walioshika huu ulimwengu, ukiacha Marekani, nani anafuata? China. Angalia leo hii Waislamu walikuwa kidogo, wakaambiana ni hivi, tuzaane. Hawa wamewekeana mke mmoja, si ndio? Sisi tupeane. Oa mke zaidi ya mmoja ili tuzaane sana, ili hii dini ikue. Sisi ndio wamejiwekea hivyo. Mwanaume mmoja na watu watano. Kila mmoja akipata wawili wawili pale, wa 10 tayari. Wote hawa dini moja, tayari dini inakuwa. Uingereza pale kulikuwa hamna Uislamu. Sasa hivi iko wapi? Asilimia kubwa ya population ya pale wengi ni Waislamu. Angalia strategy yao ambayo waliweka, kuzaana. Kuzaana, hawa wamejiwekea mke mmoja mmoja. Nyinyi ni hivi, oweni 4, chukua 4. Umeona? Hofu yao iko nje na sisi. Bahati mbaya zaidi wao Mungu wao wanamtetea, sisi wa kwetu watetewage, anajitetea mwenyewe. Wao ni mpaka wamzungumze, sisi huwa tumzungumzi sana, huwa anafanya mwenyewe. Lakini angalia, ukija kimalengo yao wafanyaje? Wamefanikiwa, wako wengi sana pale. Uislamu umekuwa kwa sababu ya kuzaana. Narudia, Uislamu umekuwa kwa sababu ya kuzaana. Hiyo tu, hiyo tu. Kuharibu Ukristo, kijana wa Kiislamu kaoe kwa Mkristo alafu kazae huko. Ndio ilikuwa hivyo miaka hiyo, na mpaka leo hii wanafanya. Naelewa vizuri? Yaani najaribu kukuambia kwa mazingira mpaka ya kawaida ili uelewe kwamba hivi kinachokuzuia nini? Hofu. Hofu ukiishinda kuna maeneo utaenda, lakini hiyo hofu lazima uwe na nini? Uwe na uhakika nayo. Shetani anaweza akakupa hofu ya uongo kwamba hapa haufi, kumbe unakufa kweli. Sababu hofu yoyote huwe na kwenda na kifo na mauti. Lazima uwe na nini? Na uhakika kwamba nikifanya jambo hili, je, ni kweli nitakufa? Ukiona ndio, acha. Ukiona hapana, fanya. Kuna mtu leo hii anaogopa kufanya biashara kwa sababu kaona mwenzake amefanya akafeli, kwa hiyo hafanyi. Wewe hujui mwenzako wakati anafanya alikuwa na mazingira gani, alikuwa na maisha gani, Familia yake ikoje? Hujui. Wewe ukaogopa ukaacha kufanya. Ona Wachina leo hii wako mpaka Afrika huko. Wako mpaka Afrika huko. Wapo. Sisi tumekaaje? Tumekaa tu hivi. Tunaogopa. Leo hii tu mchukue kijana sasa hivi, sawa? Mchukue kijana. Jaza watu wengi hapa, mpe mic aongee hapa mbele. Tatoka jasho mpaka jasho, nguo zote zitaloana. Angalieni kuongea sasa hivi mtu yote. Mpe mic sasa hivi kuwa na umati wa watu hivi. Hata hapa pia kuna mwingine hapa nikimuita nikamwambia hebu njoo ongea hapa. Kuna mwingine hapa hata hofu, anatetemeka, hawa watu nikiongea vibaya. Yaani usiogope kufeli. Usiogope. Mimi ndio maana huwa nasema kabisa, hapa nilifeli, hapa nilifaulu. Hapa nilifeli, mwenye kuelewa atajifunza kwamba huyu alifeli hapa. Kwa hiyo mimi na mimi nisifeli hapa. Mwingine kwake yeye tayari hiyo nini? Ni habari eh? Ataniambia nini huyu alifeli? Wewe baki nayo hiyo. Kuna watu leo hii hata ukiwaambia semeni matokeo ya form 4 una ngapi? Hawezi kusema. Hivyo tu Mungu alisaidiaga tu. Wewe kama ulikula sifuri, sema tu mimi nilikula sifuri. Nilikeep left, nilienda pale nani pale lugha ya nani ya darasani. Ulipata masikio, ulipata yai la njiwa. Sema tu. Ili nini? Unaposema kuna mwingine naye atajifunza kwamba mimi nilifeli, nilipata sifuri kwa sababu nilikuwa na hali hii. Nilikuwa na hali hii. Ili naye ajifunze kwamba njia hii sio. Ndio maana baba mzuri au mama mzuri au mlezi mzuri ni yule anayesema mazuri yake na mabaya yake, ili mtoto ajifunze mabaya ya baba ni haya. Mwanangu sikiliza, mimi hapa nilifeli, ila mwanangu hapa usifeli. Mwanangu nisikilize vizuri, mimi hapa nilianguka. Mwanangu mimi kwenye ndoa ilinishinda, baba yako mimi ndoa ilinishinda. Mwanangu wewe isikushinde. Leo hii tuna wazee wanafiki wanafiki tu, hawazungumzi ukweli. Ndio. Angalia leo hii, unanisikia? Angalia leo hii, angalia sasa hivi nchi yetu hii, sawa eh? Ilivyokuwa na hali hii mbaya, unamkuta mzee baadaye aongee ukweli, unafiki tu, unafiki tu mwingi tu. Tunashukuru sana, mambo yanakwenda vizuri. Yanakwenda vizuri wapi? Zungumza kitu cha ukweli watu waelewe. Jamani, nyie hamjui. Kuna unafiki mwingi, acha. Acha wa kutosha. Watu waongee ukweli. Kuna shida imekuja hapa, amekuja mkuu wa mkoa hapa, basi zungumza basi ile shida. Tunakushukuru sana, tunakupongeza sana. Unajua bila wewe, mwambieni changamoto ni hii. Alafu wewe ndio ulituangusha hapa. Unaelewa vizuri? Ili watu wajue jinsi ya kufanyaje, ya kupiga hatua. Kiongozi mzuri ni yule anayesema mema yake na mabaya yake. Mfano rais nani mstaafu yule Mkapa alisema, mimi nilifikiria ubinafsishaji ni mzuri, lakini haukuwa mzuri. Ilikuwa ni sababu ya watu kuaje, watu kurudi nyuma. Amesema. Yaani kwenye kila kosa unalolifanya, kama wewe ni baba una watoto, ambia watoto wako, mwanangu hapa nilikosea, wewe hapa usikosee. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata mimi nawaambia watu ukweli. Sawa, mimi kabla ya kuoa nilipata mtoto. Sawa, haikuwa njia njema. Hebu niwaambie kitu ambacho hamkijui. Madhara ya kuzaa kabla ya ndoa. Madhara yakoje? Au mtu ambaye anazaa akiwa hana Mungu. Ni hivi. Kuna wana wa Mungu, yaani kuna uzao wa Mungu na uzao ambao sio wa Mungu. Naelewa vizuri? Hebu nisomee na mstari, hebu naomba unisomee. Nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 2:30 nikuonyeshe. Kuna watu huku mtaani mnawaona ni watu lakini sio watu. Sio watu kabisa, ni pepo. Mungu anamtuma Abrahamu, malaika Waende kule Sodoma na Gomora wakachome. Wale walikuja kama watu kama mimi hivi na mwili, wana mwili hivi, lakini sio watu, ni malaika wa Mungu, yaani sio watu. Ndio maana madhara ya kuzaa nje ya uwepo wa Mungu, utazaa jini, yani utazaa jini, hutamzaa mtu. Ndio ile mzazi anakuwa na mtoto, tabia zote yani hazipo hata kwenye ukoo wake, hazipo hata kwenye nchi hazipo. Kumbe huyu mtu, angalia mazingira yake ya kuzaa. Lucifer yuko duniani, ni mtu kabisa, ni mtu kabisa mwenye mwili kabisa, mwenye mwili hivi na kabisa anatembea, anakufa hapa Tanzania, anazaliwa kule Uganda, anatoka Uganda anaingia Marekani, hivyo hivyo kwa mission yake. Hebu nisomee, nikuonyeshe hapa. Soma mstari.
Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi.
Taratibu.
Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo.
Ishia hapo hapo. Unaona? Yaani Mungu anasema hivi, katika kiuno cha Daudi atamleta nani? Yesu. Naelewa vizuri? Katika ulimwengu wa roho kuna ufalme wa Mungu na wa shetani. Sawa sawa? Kwa hiyo Mungu anamwambia Daudi kwamba nitaleta mtoto ambaye atakaa kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo mama anapata ujauzito, ana mwili, anafika wakati wa kujifungua, nafsi ya Yesu ndio inawekwa kwenye kile kiumbe, ndio anakuja. Naelewa vizuri eh? Sasa angalia jamani, mfano mzuri ni mama yake Yesu anaitwa Ana. Ana alivyojua kwamba atamzaa mtoto ambaye atamzaa mwana wa kike ambaye atakuwa ni Mariamu, alafu atamzaa Yesu. Ana alihamia kanisani. Alihamia kanisani, akamzaa Mariamu. Mariamu naye pia akahamia kanisani, ili ile nafsi ya Yesu ipate nafasi kwenye tumbo la nani? La Mariamu. Unaelewa vizuri? Baada ya hapo ndio Yesu akazaliwa pale. Kwa nini amekaa madhabahuni? Ili kufunga milango nafsi nyingine isije ikaingia. Kuna ambao wamezaliwa katika Mungu. Sasa huyu ambaye amezaliwa kwa upande wa DNA, kwa upande wa kimwili, ndani yake inawezekana ametokea kwa Mungu au sio kwa Mungu. Ndiyo maana hata mtaani huku wako watu ambao ukiwaangalia wana mwili kama wewe, lakini sio watu. Sio. Yaani muelewe. Narudia tena, mnielewe. Kuna wazee huku mtaani au wamama huku mtaani, ukimwangalia kabisa ni mama, si ndio? Lakini kiuhalisia siye, nafsi yake haitokani na Mungu kabisa, ni siye. Huyu hata upige toba, huyu hata uombee haiwi, sababu yeye hakutoka, nafsi yake sio ya Mungu, yani haikutoka kwa Mungu. Na asilimia kubwa watu wa hivyo, angalia huyu mama mtoto wake amepata wapi? Kwa mganga. Mtu anakwenda kwa mganga, mimi sizai, nipe mtoto. Wewe unafikiri utapewa yupi? Utapewa yupi? Ukija hapa ukampata mama Sesi, mama ninaomba uniombee nipate mtoto. Mama huyu ataongea na Mungu ili katika nafsi za Mungu kule ndio ingie ndani yako upate aje. Ukienda kwa mganga wa kienyeji akupe mtoto, unapewa jini. Ndio ile unazaa mtoto ambaye yani ni Lucifer 100%, sio 100%, ndio mwenyewe umemleta Tanzania. Yaani ukisikia shetani Ibilisi amefungwa, maana ni hivi, hawezi kuwa kama Mungu kuwa kote kwa wakati mmoja. Anazaliwa kwa mtu. Yaani Lucifer ni mama kabisa, anapata mimba kwa mazingira ya hovyo, alafu Lucifer anakaa ndani yake, anakuja Tanzania. Alafu anapenya, anakuwa askofu fulani hivi. Yaani akija kwa mfano labda huduma ya Kristo, umeona tumekaa hapa. Sawa? Mungu Ibilisi akaona hivi, hao watu baada ya miaka 100 ni taifa kubwa lenye nguvu. Atakachofanya ni mwanamke mmoja hapa ataangaliwa tu, yule ambaye hayuko vizuri atachukuliwa, atavurugwa na maisha, sawa sawa, ataenda kwa mganga wa kienyeji au ataenda kwa washirikina afanyiwe uchawi ili awekwe wakfu kutuletea Lucifer.
Baada ya hapo akishakuwa wakfu, ile nafsi ya kuzimu inawekwa ndani yake, Lucifer anazaliwa. Alafu baada ya hapo tunasikia mpelekeni wapi? Kanisani. Anakuja hapa. Lengo ni kuwa kanisa miaka 90 mbele. Kwa hiyo anazaliwa leo ndani ya kanisa, ukifika mwaka wa 90 anaua kanisa. Unaelewa vizuri eh? Jamani, kwani hamuoni Yesu ilikuwaje? Anasema naye neno akafanyaje? Akapata mwili. Yaani Mungu akauvaa mwili. Yaani Mungu mwenyewe akaja akauvaa mwili. Tap. Alafu akaingia duniani kupigana mwenyewe. Kaona hawa wanangu wote ni watumwa, kazi wameshindwa. Kwa akaamua kuvaa mwili, ndio Yesu ule. Akavaa mwili unaoitwa Yesu, alafu akaingia duniani sasa kusudi apigane mwenyewe. Ni hivyo hivyo, nyinyi mnachukulia poa. Bwana anaambia watu hivi kwamba sio kila rafiki ni rafiki, mjue kwanza. Kibaya zaidi hawa wenzetu wanajijuaga kabisa. Kibaya zaidi huwa wanajijua kabisa. Mimi labda ni malaika fulani kabisa, anajijua kabisa, anajijua kabisa kabisa. Kuna ile concept inaitwa incarnation, umefahamu eh? Kama umesikia mtu kuzaliwa tena, kama umesikia hiyo kitu, ile kuzaliwa tena, kumbe nyinyi watu nani wa mtandao. Kuna ile namna ambayo mtu anazaliwa mara nyingine kabisa, uzao kabisa wa nini? Uzao kabisa wa mwili. Kwa mfano, hebu nikutolee mfano wa ukweli, sawa? Bwana asifiwe sana. Mimi kuna kipindi baada ya kujua haya mambo ikabidi nimuulize Mungu, hivi Mungu, hebu niambie, katika hii dunia mimi nilishakuja huku duniani katika nchi yoyote? Nikamaliza kama siku 7 hivi, alafu nikaacha. Baada ya mwezi mmoja nikaja nikafunuliwa kwamba sikuwahi kuja, ndo mara ya kwanza. Huyu nikaambiwa ameshakuja. Huyu alishakuja Korea na akauawa kwenye vita ya Korea, amekuja mara ya pili Tanzania. Huyu nilikwambia hata yeye alishaambiwa. Anakuja duniani kama Vulfrida Matilia, mtoto wa mzee George. Lakini kumbe hakuwa mtoto wa mzee George, ni mwana wa Mungu ambaye mara ya kwanza alikuwa kule Korea kwenye vita, akapigwa akauawa, hakupata nafasi ya kuishi. Naelewa vizuri? Yaani hivi tukiviangalia kama ni vya kama kusadikika, si ndio? Lakini cheki. Na ndio maana hivi kwa uthibitisho huo, angalia malaika waliokuja kipindi cha Abrahamu wanakwenda kupiga Sodoma na Gomora, walikuwa watu, lakini malaika. Abrahamu anaongea nao kabisa, nikikuta watu 10 ni uwe. Anambia sitaua. Watatu hapana. Hakuna kweli, hawa wanajali walio watakatifu. Malaika wanavaa mwili. Yaani wewe hapo ulipo, hebu tu ukitaka kuprove haya ninayoongea, na wewe nenda kaombe. Sawa eh? Kaombe. Muulize Mungu, hivi Mungu, nilishawahi kuja hapa duniani? Je, nilishawahi kuishi hapa duniani? Atakwambia ndio au hapana. Utaona kwa njia kabisa ya ndoto kabisa, utafunuliwa kabisa live hivi. Naelewa vizuri. Kuna wengine tunajijua kabisa. Tunajua kabisa. Ndio maana tuko hapa duniani hatuishi maisha kama watu wengine wanavyoishi huko. Kwa mfano mimi najijua kabisa. Ndio maana siishi maisha kama mtaa unavyotaka au nchi inavyotaka. Nikiona siyawezi nakaa tu kimya, najinyamaziaga tu, yapite yapite basi. Kwa sababu najua asili yangu sio ulimwengu. Najua nafsi yangu haitokani na kuzimu. Mimi sio wa huko. Hata watu wakisikia Lucifer amefungwa, wanajua kama hivi amefungwa kamba na miguu na mikono, yuko mahali amefungwa hivi. Hapana. Kafungwa kwenye mwili, yani Mungu kampa mwili. Leo atakuwa Tanzania, atakuwa Uganda kesho, atakaa miaka 120 Uganda. Baada ya hapo atakaa miaka mingine kule Rwanda. Huwezi jua, inawezekana sasa hivi yuko hapa. Yupo katika hii nchi, sio hapa ndani, hapa ndani hayupo. Haleluya. Haleluya. Huwezi kujua. Sasa hebu tuniambie. Fikiria tu, akili ndogo, sawa eh? Akili ambayo hata Ni mtoto mdogo. Eti kabisa mtu anatetea ushoga. Fikiria tu. Fikiria. Yaani fikiria, fikiria tu. Fikiria tu. Fikiria tu, fikiria tu. Ambayo Mungu amekataa. Just imagine, fikiria tu. Na kabisa mtu anapambana mataifa yote yaweke sheria nini? Ya ushoga. Fikiria tu. Huyo ni mtu huyo? Sio. Ni mtu kwa mwili, lakini nafsi sio. Jamani, hebu tu wenyewe mkachunguze. Chunguza mwanamke yoyote ambaye alikuwa hazai akaenda kwa mganga kienyeji kwenye uchawi akapata mtoto, mchunguzeni yule mtoto mtaona. Mimi siwadanganyi hapa, mimi siwapigii story. Chunguzeni mtaona. Chunguzeni mwanamke yoyote ambaye amepata ujauzito kwa njia ya ushirikina, uchawi, mchunguzeni yule mtoto mtaona. Haleluya. Chunguzeni mtaona anakuja kuwa nani. Bwana asifiwe sana. Hebu leo niishie hapa. Kwa sababu sasa hivi ni saa 6:10. Hebu leo niishie hapa. Lakini ambacho nataka nikwambie, jiweke huru. Maana kuna uzao wa viuno, kwa maana uzao wa tumbo au la kiuno, kwa tumbo mwanamke. Alafu kuna mwingine ambaye amezaliwa kwa imani. Mfano mimi hapa nilipo nashughulika na wale ambao wamezaliwa kwa nini? Kwa imani. Wazaliwa kwa tumbo au na viuno kwa uzao wa Mungu, alafu kuna wazao wa imani. Nasema wale wote walimpokea aliwapa uwezo kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina. Kuna watu wamezaliwa kwenye imani tu basi. Huyo mtu msaidie, shughulika naye, atakombolewa. Yule ambaye amezaliwa katika nafsi ambaye sio wa Mungu, mimi mara nyingi huwa sihangaikaji. Na bahati mbaya zaidi na uwezo kuwajua. Bahati mbaya zaidi na uwezo kuwajua. Sishughulika kabisa. Hii hapa piga huu hapa haiendagi hapa. Bahati mbaya najua kabisa. Hata mtaani pita hapo najua tu huyu ndiye, huyu sio. Huyu ndiye lakini hajijui. Hajijui. Lakini baada ya miaka kadhaa atajijua. Asilimia kubwa wazao wa shetani wengi huwa wanajijuaga. Wengi huwa wanajijua. Ndio maana wakijijua tu kwenye chama lao ile wanaingia kule. Inaitwa nini ile? Freemason. Wanaingia kule.